None Ngai twarochanete omonene one natemire koinyora tata timbwati ebicha nanga nakoete nonya na machonywe tata birema biria kwaroche yena bwinche babura kabari kwaroche yena bwinche chitakana chi.
Yes, basi mpenzi mtazamaji, karibu tena ndani ya Mwamogusii TV Enkoro Yomogusi, na nakwambia kwamba hapa ndipo ambapo tutajaribu kumulika yale ambayo yako vijijini kote, kufahamisha yale ambayo unajua utusaidie na yale ambayo hujui labda hatuwezi kukusaidia. Niko na mama hapa ambaye nimekuja kumtembelea siku ya leo for quite some time, miaka tuseme miaka mingi sana amekuwa mgonjwa, na tulikuwa tunataka tusikie kwamba ugonjwa wake ulianza vipi, sasa hivi akoje, umeisha ama hujaisha? Na kama hujaisha bado, najua kwamba tuna wengi marafiki wale ambao watu wetu wamesoma na wamesomea magonjwa mbalimbali, wanajua matatizo yale ambayo yanakumba watu wetu, na wengine wako kwenye hospitali kubwa na wanajua kwamba ni nini haswa chanzo cha magonjwa kama yale ambayo tunazungumzia. So all the time tunatafuta suluhu kupitia kwenyu wapenzi watazamaji wale ambao mmeweza kusubscribe kwa channel yetu, muweze kutusaidia kwamba ni nini kinakula watu wetu na jibu tutalipata wapi. Kupitia kwa ushauri wako, najua kwamba moja kwa moja tutakuwa tumetatua baadhi ya maneno yale ambayo tutakuta kwamba yamekuwa kisungumukuti hapa makwetu nyumbani. Mami, majina unaitwaje?
Naitwa Milka Kerubo.
Yes. Hapa ni wapi?
Hapa ni nyumbani kwangu.
Okay.
Yeah.
Hii area yote inaitwaje? Maeneo haya.
Riribe, Riribe.
Iribe. Oh, na nimeona shule, there's a primary around there.
Kenyenya. Kenyoro.
Kenyoro Primary. Okay. Umekuwa mgonjwa, unakumbuka kwamba muda wa kwanza kabisa wewe kuwa mgonjwa, ugonjwa wako ulianza vipi?
Nilianza ugonjwa wangu 1993.
1993. Okay. Up to now. Shida imekuwa nini?
Shida na macho, macho ndio inanikonga.
Aha.
Wakati inanikonga, nasikia kama roho inataka kutoka.
Aha. Aha.
Sasa nikisikia roho inaanza kunitundatunda haraka haraka,
Mhm.
nitaweza kufainti.
Mhm.
Baada ya hayo, ninaumia sana, yaani nagongwa zaidi zaidi.
Na kichwa ama macho?
Macho peke yake.
Hehe. Okay.
Sasa ikimaliza kunikonga, kichwa inaanza kunikonga naye sai.
Mm. Mhm.
Nasikia hii mkia inakatika kwenda nyuma hivi.
Mhm. Umewahi kwenda hospitali yoyote kaulizia kwamba shida ni nini?
Nilianza hosi, nikaanzia general,
Mhm.
hawakupata chochote.
Mhm.
Nikaenda Nyanjwa, toka Nyanjwa, nikaenda Kikuyu.
Mhm.
Toka Kikuyu, hawakuniambia chochote, wakanipatia dawa ya 200, nikaweka ikaisha, nikawauliza ikiisha nirudi bila kupata change, wakaniambia hapana. Nikatoka hapo nikaenda Kikuyu. Toka Kikuyu tena nikaanza Kisii. Nimepita kila makliniki yote. Nikaenda kwa Dr. Awori. Nilipita huku tena, naye pia hakuniambia chochote. Nimejaribu kutembea mahospitali.
So hujawahi pata jibu wa kuambia kwamba hiki ndiko ambacho kinakuumiza? Mm.
Hawa hapo kliniki wanapitanga hapa, kuna wazungu ambaye wanatembea mahospitali, ninasikia wanakuja Magenja, ninaenda, wanakuja Kenyenya, ninaenda Nyamira, pia nimefika huku. Kuna Dr. nani huyu? Machoka Kisebe.
Mhm.
Naye aliniambia, niliambiwa naponya hayo macho, nikaambiwa kuna hospitali Nairobi. Wakati nilimpigia simu akaniambia nitakuja Nyamira ukuje mpaka huku. Nikaenda mpaka Nyamira, akaniangalia, akaniambia sijui ni side mirror ya ndani imeharibika. Nikamuuliza kama hiyo side mirror ya ndani imeharibika, mbona niliona nikafika hapa. Naye pia akanipatia dawa, hiyo dawa haikufanya chochote. Nikarudi sasa.
Okay.
Siku hizi niko nyumbani tu, inanigonga, inanyamaza, yaani inatulia tu. Niko tu hivyo.
Mm. So tuseme kwamba ni baada ya siku ngapi unasikia kwamba tena hiyo shida imeanza?
Itaweza kuchukua hata mwaka mzima, miezi 4, miezi 3.
Mhm. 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 Okay. Kuna kipindi labda hayo macho yanageuka yanakuwa rangi nyingine ama bado unaona kama iko sawa lakini inakuuma sana?
Inaniuma lakini sioni mwangaza vizuri kwenda huko.
Mm.
Okay.
Sio kuniuma, yani sio ile macho inanigonga mpaka niliambia mahospitali wanitoe kama ni macho moja iko na shida, wanitoe kabisa, waitoe kabisa.
Ni ile
Wakakataa, wakasema hayo macho yako yako sawa, hatuwezi kutoa.
lakini shida haionekani.
Shida ionekani.
So uli give up kuweza kutembea katika hospitali, kutembelea wachungaji, uli give up ukasema kwamba acha sasa nikae nyumbani, ama uliamua vipi?
Sasa nilisema wacha nikae nyumbani niombe Mungu tu anisaidie.
Lakini bado shida ipo.
Sita iko.
Wapenzi watazamaji, basi habari ndio hiyo. Kuna mambo mengine ambayo yanakuwa beyond kwamba we have really tried, but unakuta kwamba hiyo problem bado ina persist. Mama kweli amekuwa mgonjwa kwa miaka mingi sana, but hajapata suluhu la kuweza kudumu kwamba macho yake hayapate kupona. Ameenda kwa Dr. Wall, ameenda Kikuyu, yani amesunguka kote, tuseme kwamba ndani ya Kenya amesunguka kote, lakini shida haijawahi kuisha. Na ubaya ni ile kwamba inamugonga paka na faint. Kitu inakugonga paka una faint, macho peke yake unaenda off, si kitu rahisi. Alafu inashikana na kichwa pia, mifupa hapa nyuma nasikia kama inakatika. So mpenzi mtazamaji, lile ambalo limenifanya mimi nije ni kwamba ni kutafuta ushauri kwamba ni wapi ambapo tutapata matibabu kama hayo. Kuna watu ambao najua kwamba mmekuwa na shida ya macho, like there is a lady ambaye nilifanyia interview, ni ile kwamba siwezi nikakumbuka jina, but if you happen that you are watching this video, maybe unaweza ukatusaidia kutuelekeza. Yeye jicho lake lilikuwa mbaya zaidi, lakini alipona. So kile ambacho kimenifanya mimi nije ni kwamba tunatafuta suluhu la kudumu. Wewe mwenyewe labda umezunguka kwenye hospitali zote hizo ambazo amezungumzia, hukupata jibu, lakini ukalipata mahali. So sababu yangu haswa ni kuweza kumwelekeza ama mama kutafuta kumpea platform hii ili apate ushauri wa madaktari wale ambao watamwezesha kutatua ile shida ambayo ako nayo. Najua kwamba hata kidole peke yake kikiamua kukukula ama kukukosesha usingizi, najua kwamba unaweza ukalia sana. Sasa sembuze macho. Ningekusihi mpenzi mtazamaji, kama wewe ni daktari ambaye uko nje ya Kenya, uko ndani ya Kenya, na exactly kile ambacho mama amezungumzia unakijua, unaweza ukatufikia kwa namba ya simu ili mama apate kufuata hospitali. Mama si muoga, amejaribu kuzunguka kote mpaka Kikuyu, the best ambao anasema kwa macho, lakini bado shida yake ipo. Lakini huenda ikawa kwamba wewe mwenyewe una suluhu, kwa maana mambo hayo unayaelewa vizuri. So tafadhali tuomba mwelekeo wako kwamba mama apate kula mpaka atakuja apate matibabu ili shida imuondokee na afanye kazi yake jinsi ambavyo yatakikana. Mami, watu ambao wanatutazama ni watu wengi, najua kwamba wengi labda wana ufahamu wa mambo kama hayo. Kwa hapa mtandao tukija, wakati mwingine tutafuta ushauri, tutafuta mwelekeo ambao ni mzuri, na labda sijui kama kuna vile ambavyo unataka kushirikiana na watu wetu, ama yeyote yule ambaye labda anajua tatizo lile ambalo nalo aweze kukusaidia. Ombi lako ni lipi kwenda kwa watu wetu ambao wanatazama?
Niulize.
Yeah.
Ombi langu ninaomba mkanisaidia, kwa maana sina nyuma wala mbele, sina chochote.
Yes. Yes. Uh-huh. Mm-hmm.
Ninawaomba kama watumishi wa Mungu, mnyoshe mkono mkanisaidia, ili nami nikawe na furaha, nifanye vitu vyangu.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Yeah.
Okay. Na kifedha sijui kama uko sawa, in case mtu akikwambia kwamba kuna mahali ambapo yatakikana uende matibabu pale, kifedha uko sawa?
Kifedha sina, nimetembea kifedha kimeniishia sasa, sina.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio saa nikaamua wacha nikae kwa nyumba.
Mm-hmm.
Nikaamua wacha sasa nikufe kama ninaelekea kukufa, haya macho ataniumiza, wacha nikufe tu, kwa maana kifedha kimeisha.
So tuseme kwamba sababu yako haswa kukaa nyumbani ile kwamba pesa una. Okay. Kwa hivyo kama mtu atakusaidia labda aweze kukutumia hela ile ambayo itakuwezesha uendelee na matibabu. Una namba ya simu?
Ndio.
07
Tena 07 02
070702 4611.
46 11.
Ya, basi mpenzi mtazamaji, kukaa kwake nyumbani si kupenda, ni ile kwamba pia amesunguka kote mpaka ile pesa ambayo alikuwa nayo imeisha. So kama utaweza kumsaidia, itakuwa vizuri kwamba utumie chochote kile ambacho utaweza ili aendelee na matibabu, na pia kama wewe ni daktari, kama ni mtu ambaye umesomea mambo na macho na unaelewa shida ambayo inamkula mama, tafadhali mpigie kwa hiyo hiyo namba, mshauri ili apate matibabu yatakayomwezesha naye kuishi maisha ambayo ni yenye raha. Nataka nikuage mpenzi mtazamaji, na nikushukuru kwamba umechukua muda wako kuweza kututazama, na ikiwa kwamba wewe umeangalia channel hii for the first time, hapo chini umeona jina ambalo limeandikwa subscribe. Subscribe kwa channel yetu, maana ina manufaa mengi sana kukuletea yale ambayo wewe mwenyewe uyajue. Huenda kesho kesho kutwa magonjwa yapo ukapatikana na shida kama hii na labda wahitaji suluhu, hapa ndipo ambapo tutaweza kukupa platform ambayo inaweza kuconnect na madaktari, inaweza kuconnect na Destiny Helpers waweze kukusaidia kule ambako wataweza, ili uweze kufikia mahitaji yako. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, muone mama huyu jinsi ambavyo anavyoongea kwa upole, ni vile tu shida zinamwandama, macho yanamuletea shida. Tafadhali msaidie kile ambacho utaweza kupitia kwa namba hiyo ya simu. Unaweza ukamtumia chochote kile ambacho utaweza kumtumia, na pia unaweza akumwelekeza kule ambako atapata matibabu yale ambayo yatakayomwezesha kurestore health ya macho yake. Acha nikuache, Mungu akubariki, tena tuonane wakati mwingine.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.